Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Fas'alullaha bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula wa bimannihi wa karamihi an yarzuqana al-ilma an-nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa yaj'al 'amalana khalisan liwajhihi muwafiqan limaradatihi nafi'an li'ibadihi innahu sami'un mujib. Jambo la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kutukusanya tena katika msikiti huu Masjid al-Faruq katika kuendeleza daura ambayo ilianza, ambayo ni ad-dauratu thaniya lilkhalifati ar-Rashid al-Faruq al-Akbar Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Na kitabu ambacho kimepangwa katika muda huu ni shurutu la ilaha illa Allah wa adillatuha cha al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na wanawachuoni huyu amekiandika kitabu hichi kwa sababu ya uzito wa hili jambo, kwa sababu kalima ya la ilaha illa Allah sio kalima nyepesi, wala si neno la mchezo na wala si neno la maskhara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema, waqad ulima bilittirari min dini rasuli sallallahu alayhi wasallam wattafaqat alayhi al-umma anna asla al-islam wa awwala ma yu'maru bihi al-khalq shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Anasema rahimahullah, kwa hakika pametambulikana na kujulikanwa bilittirar, kwa ulazima, kutoka katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukakubaliana umma wa Kiislamu juu yake, anna asla alislam, ya kwamba asili ya Uislamu, wa awwala ma yu'maru bihi al-khalq, na jambo la mwanzo ambalo wataamrishwa waja wa Allah tabaraka wa taala, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Bali hivyo hivyo al-Imam Ibn Abil Izzi katika sharh ya At-Tahawiyya anasema rahimahullahu ta'ala, a'immatu salafi kulluhum, maimam katika wema waliotangulia wote, muttafiquna ala anna awwala ma yu'maru bihi al-'abd ash-shahadatan. A'immatu salaf wote wamekubaliana juu ya kwamba jambo la mwanzo ambalo atakaloamrishwa mja basi ni jambo la shahada mbili, kushuhudia shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo la ilaha illa Allah sio neno la maskhara. Kwa neno hili yasiru al-kafiru muslima, kafir anageuka kuwa Muislamu, wal aduwu waliya, kadhalika vile vile adui anageuka kuwa ni kipenzi kwa sababu ya neno hili. Walmubahu damuhu wa maluhu ma'suma ad-dami wal mal, na kile ambacho kilikuwa kimehalalishwa damu yake, kadhalika kile ambacho kilikuwa kimehalalishwa mali yake kinageuka kuwa sasa ni chenye kuhifadhiwa mali yake kadhalika na damu yake kwa sababu ya neno hili. Na wanawachuoni wameyakusanya masharti haya ya la ilaha illa Allah, baadhi yao wakayakusanya katika bait pale waliposema mmoja wao, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu qama' mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha. Tayari masharti saba yashakamilia na tushamaliza kusoma. Ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu qama' mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha. Hayo ndiyo masharti ya la ilaha illa Allah. Bali katika aliyefanya vizuri zaidi katika wanawachuoni katika kuyakusanya masharti haya ni Al-Sheikh Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala katika As-Sulam, ambazo abiati hizi mwanafunzi anatakikana azihifadhi.
Pale aliposema rahimahullahu ta'ala, man qalaha mu'taqidan ma'naha wa kana 'amilan bimuqtadaha fil qawli wal fi'li wa mata mu'mina yub'athu yawma al-hashri najin amina fa inna ma'naha alladhi alayhi dallat yaqinan wa hadat ilayhi an laysa bil haqqi ilahun yu'badu illa al-ilahu al-wahidu al-mutafarridu bil khalqi war rizqi wa bit tadbiri jalla 'ani ash-shariki wan nadhiri wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi' qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Akayataja rahimahullah al-ilmu wal-yaqinu wal-qabulu wal-inqiyadu fadri ma aqulu. Hii ni takmilatul bait. Aliposema fadri ma aqulu ni takmilatul bait. Was-sidqu wal-ikhlasu wal-mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Maneno yake rahimahullah yameishia hapo alipokuwa akielezea hii la ilaha illa Allah masharti yake. Ama tafsili ya masharti haya ndiyo hii risala ambayo ameiandika rahimahullahu ta'ala. Anasema rahimahullahu ta'ala, ash-shartu al-awwal, sharti la kwanza katika masharti ya la ilaha illa Allah, al-ilmu bima'naha, ni mtu kufahamu maana yake hii la ilaha illa Allah, nafyan wa ithbatan, kwa kuthibitisha kadhalika na kukanusha. Nafyan, kwa kukanusha, wa ithbatan, kadhalika na kuthibitisha. Anakanusha nini? Nafyul ilahiyati amma siwa Allah, kukanusha ule uabudiwa kwa kila asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ithbatan, na kuuthibitisha ule uabudiwa kwa Allah tabaraka wa taala peke yake, hali ya kuwa hana mshirika. Na wanaposema wanawachuoni kwamba sharti la kwanza katika masharti ya la ilaha illa Allah kwamba alilmu bimaanaha nafyan wa ithbata, wanakusudia kwamba wa huwa an ya'lama annahu la ma'buda bihaqqin illa Allah, ni mtu kufahamu kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Kwa maana hakuna mwenye kuombwa, kadhalika hakuna mwenye kutakwa msaada, hakuna mwenye kutegemewa, hakuna mwenye kuchinjiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Wa annahu yajibu ifradu Allah bil ibadati adh-dhahira wal batina, na kwamba inatakikana mtu azipokeshe ibada kwa Allah tabaraka wa taala peke yake, ibada hizo ziwe za wazi au za ndani. Na dhiddu al-ilm al-jahl, kinyume cha elimu maana yake kuwa mtu ni mjinga. Bihaithu la ya'lamu wujuda ifradu llahi bil ibada, kwa namna ambayo mtu akawa haoni kwamba kuna uwajibu wa kupwekeshwa Allah tabaraka wa taala katika ibada, bali akawa anaona kwamba kuna kujuzu kuabudiwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala pamoja na Allah. Hii ndiyo aljahl, hii ndiyo aljahl. Mtu akaona kwamba kuna anayestahiki kuombwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, au kutaka msaada asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, au kuna anayestahiki kuchinjiwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Haya yote ni katika madhara ya mtu kutokufahamu maana ya la ilaha illa Allah. Na ndiyo rahimahullahu taala akasema, wa dalilul ilmi, na dalili ya elimu, qauluhu taala, ni kauli yake Allah subhanahu wa taala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Allah anasema tambua, jifunze, annahu, ya kwamba mambo yalivyo, la ilaha illa Allah, hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Fabada bililm, Allah tabaraka wa taala kaanza kwa elimu. Kadhalika wa qauluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa taala, illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, isipokuwa wale ambao wameshuhudia kwa haki. Shahida bilhaq, anasema rahimahullah, ay bila ilaha illa Allah, isipokuwa wale ambao wameshuhudia la ilaha illa Allah wa hum ya'lamun, ay biqulubihim ma nataqu bihi alsinatuhum, wakafahamu yale ambayo wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanafahamu, kwa maana biqulubihim, wakafahamu kwa nyoyo zao kitu gani? Ma nataqu bihi alsinatuhum, kile ambacho kimetamkwa na ndimi zao. Hao ndio ambao wanaingia katika maana ya la ilaha illa Allah, na wao ndio wanaoambiwa kwamba wameifahamu maana ya la ilaha illa Allah.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema shahida bil haqq, kwa maana ya la ilaha illa Allah, wa hum ya'lamun ay biqulubihim ma nataqu bihi alsinatuhum. Wa min as-sunnah, na dalili kutoka katika sunna, alhadithu thabit, ni hadithi iliyothibiti fi sahih, katika sahih, an Uthman radiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah, yoyote atakayekufa na hali ya kuwa anafahamu ya kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kashurutisha sharti la nini? Wa huwa ya'lamu alilm, na hali ya kuwa anafahamu. Ina maana lazima awe na maarifa ya hili neno ambalo analolisema, kadhalika na ule muktadha wa hili neno. Je, hili neno linahukumia nini? Kwa sharti la kwanza ni alilm, na sharti la pili katika masharti ya la ilaha illa Allah alyaqinu, ni yaqin, mtu kuwa na yaqin na neno hili ambalo amelitamka. Wa huwa kamalul ilm, wa huwa kamalul ilmi biha, na huu ndio ukamilifu katika neno hili. Wa huwa, na hiyo yaqini, kamalul ilmi biha, ni mtu kuwa na ukamilifu wa neno hili, awe na ukamilifu wa elimu katika hili neno. Almunafi lishakki warraib, yaqini ambayo inakanusha shaka, kadhalika na kujigonga gonga, mara mguu nje mguu ndani. La, alyaqin, mtu kuwa na akili. Shekhe akaielezea yakini, wa huwa kamalul ilmi biha, nako hiyo yakini ni mtu kuwa na ukamilifu wa elimu katika neno hilo. Almunafi lishak, yakini ambayo inakanusha shaka, waraib, kadhalika na kujigonga gonga. Sio unasema la ilaha illa Allah, lakini ukikutwa na shida unamkengeuka Allah tabaraka wa taala, unakwenda kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. La. Na wanaposema kadhalika wanawachuoni alyaqin almunafi lishakki warraib, kwa maana wa huwa an yakuna alyaqinu qa'iman fil qalb, ni kuwa ile yakini imesimama wima katika moyo wa mtu, duna tasarrubi shay'in min ashukuk, basi na kuingiwa huo moyo na chochote katika shaka, ala hadha al-amri, katika jambo hili. Jambo gani? Wa huwa ahaqiyatu ilahiyati llah wa butlanu ilahiyati ma ada, nako ni kule kustahiki kuabudiwa Allah tabaraka wa taala peke yake na kubatilika uabudiwa kila siku wa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo yaqini. Rahimahullahu taala yeye akasema, wa dalilu lyaqin, na dalili ya yaqini, qauluhu taala, ni kauli yake Allah subhanahu wa taala, innamal mu'minun, wa hakika si vinginevyo waumini. Innamal mu'minun, hakika si vinginevyo waumini, alladhina amanu, ni wale ambao wameamini, billahi, wakamwamini Allah, wa rasulihi, kadhalika na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio waamini. Innamal mu'minuna alladhina, hakika si vinginevyo waumini ni wale ambao amanu billah, wamemwamini Allah tabaraka wa taala, na hiyo ndiyo shahadatu an la ilaha illa Allah, wa rasulihi, na hiyo ndiyo shahadatu anna Muhammadar rasulullah. Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana mashaka, hawakuwa na mashaka wala kujigonga gonga. Wajahadu bi amwalihim, na wakapigana jihadi kwa mali zao, wa anfusihim fi sabilillah, kadhalika wakapigana jihadi kwa nafsi zao katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika humus sadiqun, hao ambao wamemwamini Allah na mtume wake kisha hawakuwa na mashaka, kwa maana wakawa na yakini, wakapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Humus sadiqun, hao ndio wa kweli, tena ndio wa kweli. Fashtarata fi sidqi imanihim billahi wa rasulihi. Tazama, Allah subhanahu wa ta'ala akashurutisha katika ule ukweli wa imani yao kumwamini Allah wa rasulihi, na kule kumwamini kwao mtume wake Allah tabaraka wa taala, kaunahum lam yartabu, ni kuwa kwao hawakuwa na mashaka, ay lam yashukku, kwa maana ya kwamba hawakutia shaka katika kile ambacho wamekitamka katika ndimi zao. Fa amma almurtab, ama yule ambaye aliyekuwa na mashaka akaona kwamba Kuna mwingine anastahiki kuabudiwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, au ibada za asiyekuwa Allah tabaraka wa taala zinajuzu, fahuwa minal munafiqin, huyo anakuwa ni katika wanafiki. Wa minas sunna, na dalili nyingine kutoka katika sunna, alhadithu thabit fi sahih, ni hadithi iliyothibiti katika sahih, an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu annahu qala. Hapa kuna faida ambayo wanahitaja wanawachuoni katika ilmu almustalah. Wasema wanawachuoni kwamba hunaka kalimatun tuntaq wala tuktab. Haya ameyataja Sheikh Muhammad Ali Adam al-Ethiopi rahimahullahu ta'ala. Anasema hunaka kalimatun tuktab, hunaka kalimatun tuntaq wala tuktab. Kuna neno ambalo linatamkwa lakini haliandiki. Neno gani? Annahu. Tazama hadithi imekujaje? An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ay annahu qala, kwamba hakika yake huyo Abu Huraira amesema. Kwa hili neno linatamkwa lakini haliandikwi. An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashhadu an la ilaha illa Allah, mimi ninashuhudia ya kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na ninashuhudia ya kwamba mimi ni mtume wa Allah. La yalqa Allah bihima abdun, hakutani na Allah tabaraka wa taala kwa shahada mbili hizi, abdun, mja yoyote, ghaira shakin, hali ya kuwa hana mashaka, fihima, katika hayo mawili aliyoyatamka, illa dakhala aljanna, isipokuwa huyu malipo yake ataingia peponi. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, la yalqa Allah bihima abdun ghaira shakin fihima, hatokutana na Allah tabaraka wa taala kwa mambo mawili haya mja yoyote, ghaira shakin, hali ya kuwa hana shaka ya aina yoyote, fihima, katika hayo mawili, fayuhjabu anil janna, ay fayumna'u anil janna, kisha akazuiwa kuingia peponi, haiwezekani. Lakini pameshurutishwa sharti gani? Ghaira shakin, hali ya kuwa hana mashaka. Wa an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aidha min hadithin tawilin, katika hadithi iliyokuwa ndefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Abu Huraira, man laqita min warai hadha alhait, yoyote utakayekutana ukakutana naye nyuma ya uzio huu, man laqita min warai hadha alhait, yoyote utakayekutana ukakutana naye nyuma ya uzio huu, yashhadu an la ilaha illa Allah, akawa mtu huyo anashuhudia ya kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mustaiqinan biha qalbu, hali ya kuwa moyo wake una yakini katika neno hilo, fabashirhu biljanna, basi huyo mbashirie pepo. Lakini Mtume sallam kasemaje? Mustaiqinan biha qalbu, hali ya kuwa moyo wake umetulizana, una yakini katika hilo. Ashartu thalith, sharti la tatu, al-ikhlasu almunafi lishirk, ni mtu kuwa na ikhlas, ikhlasi ambayo inakanusha shirki. Katika shuruti za la ilaha illa Allah ni mtu kuwa na ikhlas. Nini ikhlas? Sema na wachuoni, wa huwa tasfiyatu linsani amalahu bisalihi niyya an jami'i shawaibi radiyya min shawaibi shirki wa ghairihi, ni kule kuwa mtu anazisafisha amali zake kwa nia iliyokuwa njema, nia iliyokuwa safi, an jamii shawaibi radiyya, akazitakasa amali zake kutokamana na machafu yote na taka zote, taka zote zile, taka za kila aina, min shawaibi shirki wa ghairihi, katika taka za shirki na mengine yasiyokuwa shirki, kiasi ya kwamba mtu akawa matendo yake yote, kadhalika maneno yake yote, yale anayoyafanya yote, hayawi hayo isipokuwa anaukusudia uso wa Allah tabaraka wa taala peke yake, pasi na kukusudia jengine lolote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo al-ikhlas kama wanavyotaja wanawachuoni. Kwa akasema rahimahullah, wa dalilu al-ikhlas, na dalili ya ikhlas, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ala.
Tanabahini, zindukeni, lillahi dinul khalis, ni wa Allah peke yake uabudiwa uliotakasika, kwa sababu ad-din kwa maana al-ibada. Ala lillahi dinul khalis, tanabahini, ni wake yeye peke yake Allah tabaraka wa taala uabudiwa uliotakasika. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah, na wala wao hawakuamrishwa illa liya'budu Allah, isipokuwa wao wamwabudie Allah tabaraka wa taala. Mukhlisina lahu ddin, hali ya kuwa wanazitakasa kwake yeye huyo Allah tabaraka wa taala ad-din, kwa maana al-ibada, hunafa, tena hali ya kuwa wako katika milla ya sawasawa, milla ya Nabii Ibrahim, pasi na kuiacha milla hiyo. Wa minas sunna, na dalili nyingine kutoka katika as-sunna, al-hadithu thabit, ni hadithi iliyothibiti fi sahih, katika sahihi vile vile, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as'adu an-nasi bi shafa'ati, katika riwaya imekuja yauma al-qiyama, mtu atakayestahiki zaidi kupata uombezi wangu siku ya kiyama, man qala la ilaha illa Allah. Tazama, ni yule ambaye amesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbi au nafsi, hali ya kuwa ana ikhlas kutoka katika moyo wake au nafsi yake. Wa fi sahih, na katika sahih, an Itbana ibn Malik an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah, hakika ya Allah tabaraka wa taala, harrama ala an-nari, Allah amemharamishia moto, man qala la ilaha illa Allah, yule ambaye amesema la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, amesema neno hilo hali ya kuwa anatarajia kwa hilo wajha Allah, kuona uso wa Allah tabaraka wa taala. Watu wanaona kisisi uso. Aiwa, inna Allah harrama ala an-nar, Allah amemharamishia moto, man qala la ilaha illa Allah, yule ambaye amesema la ilaha illa Allah, la yabtaghi bidhalika wajha Allah, hali ya kuwa anataka kwa jambo hilo, anatarajia kwa jambo hilo uso wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni katika dalili ya kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana. Walinnasai, kadhalika anayo riwaya nyingine al-Imam an-Nasai fil yawmi wal layla min hadithi rajulaini min as-sahaba, katika hadithi ya watu wawili katika masahaba, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mukhlisan biha qalbuhu, akalisema neno hilo hali ya kuwa ana ikhlas katika moyo wake, moyo wake ni msafi, hakusudii kwa neno hilo yoyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Yusaddiqu biha lisana, kisha akausadikisha kwa neno hilo ulimi wake. Illa fataka Allahu laha as-samaa, isipokuwa Allah tabaraka wa taala hufungua laha, ay kwa ajili ya neno hili, as-samaa, huifungua mbingu, fatkan, kuifungua, hatta yandhura ila qailiha, mpaka Allah tabaraka wa taala amtazame msemaji wake. Nani alilisema neno hili? Min ahli al-ard, katika wale watu wa ardhini. Wa huqqa li'abdin nadhara Allahu ilayhi an yu'tiyahu su'ala, na imestahiki kwa yule mja ambaye nadhara Allahu ilayhi, ambaye Allah amemtazama, an yu'tiyahu su'ala, Allah tabaraka wa taala kumpa maombi yake. Wal hadithu dhaif, lakini hadithi hii ni dhaifu, hadithi dhaifu. Sema lianna fihi Muhammad ibn Maimun at-Taifi, sababu ndani yake kuna Muhammad ibn Maimun at-Taifi, wa huwa majhulul hal, na huyu ni katika mtu ambaye hali yake haitambulikani. Kwa wanawachuoni wakaidhoofisha hadithi hii. Hii hadithi ya rajulaini min as-sahaba, kwamba imekuja kuonyesha fadhila ya kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mukhlisan biha qalbuhu yusaddiqu biha lisanahu illa fataka Allahu laha as-samaa fatkan.
Hadithi hii ni dhaif, na hiyo ndiyo illa yake, sababu ndani yake kuna majhulul hal. Yani watu wale wanaosoma mustalahul hadith washafahamu, hakuna haja ya kufafanua. Ashartu rabi', sharti la nne la kusema la ilaha illa Allah, as-sidqu, ni mtu kuwa mkweli. As-sidqu ni mtu kuwa mkweli. Almunafi lilkadhib, tena ukweli ambao unakanusha uongo. Almani'u minan nifaq, ukweli ambao unaukanusha na kuukataa unafiki. As-sidqu almunafi lilkadhib wa huwa as-sidqu ma'a Allah, nako ni mtu kuwa mkweli pamoja na Allah. Wadhālika bi an yakuna sadiqan fi imani, na hili la kuwa mtu kuwa mkweli katika imani yake. Sadiqan fi aqidatihi, kisha akawa mkweli katika itikadi yake. Bali wanasema wanawachuoni kwamba as-sidqu huwa asasul aqwal, ndiyo msingi wa maneno. As-sidq huwa asasul aqwal. Bali wanataja wanawachuoni kwamba katika aina za ukweli, katika aina za as-sidq, wanasema wanawachuoni kwamba an yasduqa ar-rajulu fi da'watihi, ni mtu kuwa mkweli katika ulinganizi wake. Wa an yabdhula al-juhda fi ta'ati Allah, atoe juhudi katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa fi hifdhi hududillah, kadhalika kuhifadhi mipaka ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kutekeleza kauli yake Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sema wanawachuoni kwamba ma'as sadiqin ay ma'as sahaba, kuweni pamoja na masahaba katika akwali zao, maneno yao, itikadi zao, miamala yao, akhlaqi zao. Kwa hiyo huo ni katika aina ya ukweli. Na Sheikh rahimahullahu ta'ala akasema moja kwa moja katika dalili, wa dalilu sidqi qawluhu ta'ala, na dalili ya as-sidq ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku, hivi wanatarajia watu wataachwa, maana wataachwa tu bure bure. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna, hivi wanadhania watu wataachwa waseme tu kuwa wameamini. Wa hum la yuftanun, na hali ya kuwa wao hawajaribiwi wala kutahiniwa. Sababu fitna ikija mitihani ndiyo kipimo cha kumfahamu nani as-sadiq na nani al-kadhib. Fitna ndiyo kipimo na ndiyo mizani ya kumtofautisha mtu wa kweli na mtu aliyekuwa si wa kweli. Na wewe tazama, mathalan mtu anaweza akasema katika swala yake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu tunayekuabudu. Sababu anasema qaddima al-ma'mul ala al-'amil. Hii inafidisha nini? Taqdimu al-ma'mul ala al-'amil tufidu al-hasr, kumtanguliza ma'mul juu ya amil, hii inafidisha hasr. Iyyaka na'budu, wewe tu, mtu anasema katika swala zake ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye ambaye tunakutaka msaada. Lakini mtu huyu huyu mara kila alfajiri katika nyumba yake naita watu wasioeleweka, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya ghauthu, madadi ya Jailani, mfano wa maneno kama haya. Sasa huyu ni kuwa hakuwa mkweli katika madai yake. Akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini anataka msaada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, anamuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Huyu ni kuwa yeye si mkweli katika madai yake, ni muongo katika madai yake ya kuwa yeye anasema la ilaha illa Allah, lakini uhalisia si katika watu wa la ilaha illa Allah. Kwa anasema rahimahullah, walaqad fatanna alladhina min qablihim, na kwa hakika tuliwafitini na kuwatahini wale waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah akawatambua kwa sababu ya mitihani hiyo, alladhina sadaqu, wale ambao walikuwa ni wakweli katika madai yao ya la ilaha illa Allah, wala ya'lamanna alkadhibin, na kwa mitihani hiyo Allah tabaraka wa taala akawajua ni waongo. Wa qawluhu ta'ala, wa minan nasi man yaqulu, na kuna katika watu wale ambao wanaosema amanna billah, tumemwamini Allah, nasema la ilaha illa Allah, wa bil yawmil akhir, na kwamba tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na hali ya kuwa wao hawakuamini. Yukhadi'una Allah, Wanajaribu kumhadaa na kumdanganya Allah tabarak wa taala. Walladhina amanu, kadhalika na kuwahadaa wale ambao walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, na wala wao hawakuwa ni wenye kuzihadaa isipokuwa wanazihadaa nafsi zao wenyewe. Wama yash'urun, na hali ya kuwa wao hawatambui. Fi qulubihim maradun, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Allah akazidisha ndani ya mioyo yao maradhi. Walahum adhabun alim, na wao watakuwa na adhabu iliyokuwa kali. Alim wanasema kwa maana adhabu yenye kutia uchungu na kuumiza. Walahum adhabun alim, na wao watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Bima kanu yakdhibun, kwa yale ambayo walikuwa wakisema uongo. Wa minas sunna ma thabata fi sahihain an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu annahu qala an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, yashhadu an la ilaha illa Allah, atakayeshuhudia ya kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mtume wake, kadhalika na ni mja wake, sidqan min qalbi, hali ya kuwa ni mkweli kutoka katika moyo wake, illa haramahu Allahu ala an-nar, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atamharamishia moto. Ashartu alkhamis, sharti la tano, almahabba, kuwa na mapenzi, lihadhihi alkalima, kuwa na mapenzi katika kulipenda neno hili, walima dallat alayhi, na yale ambayo yamejulishwa na neno hili, walima dallat alayhi, na yale ambayo yamejulishwa na neno hili katika kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, pasi na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika uabudiwa wake na yoyote. Wasururu bidhalik, na kuwa na furaha za nyoyo kwa sababu ya neno hili. Sababu anasema wanawachuoni, almahabbatu lihadhihi alkalima inadhamini maana yake mtu kuwapenda wale ahlu tauhid, akawapenda ahlu iman, akachanganyika nao, akajumuika nao, akazungumza nao, kadhalika vile vile akawa hachanganyiki na watu waovu. Hii ndiyo maana yake. Maana yake kulipenda neno hili, kuwapenda wale wote ambao anawapenda Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kuwachukia wale wote ambao wanamchukia Allah tabaraka wa taala, au Allah tabaraka wa taala anawachukia. Ndiyo maana yake. Wa dalilu almahabba, na dalili ya mapenzi, qauluhu taala, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llah, na kuna katika watu wale ambao wanaojifanyia kinyume cha Allah tabaraka wa taala andadan, wakajifanyia miungu, wakajifanyia wenza, wakamfanyia Allah tabaraka wa taala kwamba ana wenza anaoshirikiana nao katika uabudiwa wake. Yuhibbunahum, wanawapenda hao wenza, kahubbillah, kama vile ambavyo wanavyostahiki kupenda Allah au zaidi. Walladhina amanu, na wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda zaidi Allah tabaraka wa taala. Kwa Allah tabaraka wa taala akashurutisha katika imani zao ni kwamba wao wanampenda zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko chochote. Wa qauluhu taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, yoyote atakayetoka miongoni mwenu akaiacha dini yake, sione kwamba Allah atamdhuru. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, basi Allah tabaraka wa taala atawaleta watu wengine ambao yuhibbuhum, anawapenda watu hao Allah tabaraka wa taala, wa yuhibbunahu, na wao hao watu wanampenda Allah tabaraka wa taala. Sifa zao vile vile adhillatin ala almu'minin, ni madhalili, ukiwaona kwa waumini ni wanyonge kabisa, wana huruma kwa waumini. A'izzatin ala alkafirin, lakini wakati huo huo ni wenye nguvu, ni wakali kwa makafiri wale ambao ni wenye kuipinga dini ya Allah tabaraka wa taala na wenye kuifanyia inadi. Yujahiduna fi sabilillah, wanaipigania jihadi dini ya Allah tabaraka wa taala. Wala yakhafuna lawmata laimin, wala hawachelei lawama yoyote ya mwenye kulaumu, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Hii ni tambihi kwa kila yule ambaye tayari kashabainikiwa na da'wa ya haki, sijione kwamba yeye Allah tabaraka wa taala kwamba anamhitajia katika hilo, la, bali akijifanya akajitia kibri, kadhalika na inadi, akaiacha da'wa baada ya kuwa yeye shambainikia, hatumdhuru Allah tabaraka wa taala wala hatuizuru da'wa. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala kaahidi, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah. Na nyinyi bila shaka mko wazi kwa yale ambayo yanajiri, imma Wale ambao wametahadharishwa na mfano wa hayo waliondoka, lakini da'wa inaendelea. Wa minas sunna ma thabata fi sahihi an Anas radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, hadith ma'ruf, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'u la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh ankadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, hadith ma'ruf. Ash-shartu as-sadis, sharti la sita, al-inqiyadu bihuquqiha, kuzinyenyekea haki zake hili neno, yale mambo ambayo yameletwa katika neno hili, basi unatakikana uyanyenyekee unaposikia akhbar zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika zilizokuja kutoka kwa Allah tabarak wa taala, uzinyenyekee kadhalika na uzikubali moja kwa moja, bali na usalimu amri. Sababu anasema na wachuoni kwamba alinqiyadu bihuquqiha wa huwa alistislam walidh'an, nako ni kule kujisalimisha mtu kwa Allah tabarak wa taala, walidh'an kadhalika na kunyenyekea, wa adamu taaqubi li shay'in min ahkamillah, na kutokikosoa chochote katika hukumu za Allah tabarak wa taala, kutokukosoa chochote kile ambacho kilichokuja katika haki za Allah tabarak wa taala. Mathalan, mtu anaona hadithi idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadin minkum, atakapoingia nzi katika chombo cha mmoja wenu, Mtume akasemaje? Falyaghmishu, amzamishe kisha amtoe, kwani kwa hakika moja ya bawa lake kuna maradhi na moja ya bawa lake kuna nini? Dawa. Tutaona mbaya vipi bwana? La, inatakikana alistislam, kujisalimisha kwa Allah tabarak wa taala katika yale yote yaliyokuja kutoka kwake yeye. Nasallallahu salama wal afia. Sababu naambiwa kuna shekhe wetu hapa, kwa hiyo ninaomba nifikie hapa. Pale tulipopatia basi hapakuwa isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pale tulipokosea halikuwa hilo isipokuwa ni kwa udhaifu wa nafsi yetu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu